Asifiwe. Nikuombe wewe ndugu yangu unayefuatilia kipindi hiki na wewe ulioko hapa, andika somo letu, vita vya kisadaka juu ya jina lako. Twende kitabu cha Mwanzo 37 ule mstari wa 18 mpaka wa 20. Wakamuona toka mbali kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemula. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. 31. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. 32. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeiona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. 33. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemula, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika nguo ya viunoni na kumlilia mwanaye siku nyingi. Wanaye wote na binti zake wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika. Hata kuzimu baba yake akamlilia. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu. Baba, neno lako ni amina. Baba, neno lako ni kweli. Baba, neno lako ni uzima. Baba, neno lako ni nuru. Ndani ya neno hili Mungu tupate uzima. Ndani ya neno hili Mungu tupate nuru. Ndani ya neno hili Mungu tupate ufahamu. Na uweka mkutano huu mikononi mwako Bwana, nakusihi kwa huruma zako na kwa nguvu zako, usimame pamoja nasi, utusaidie ndani ya neno hili tuvuke na zaidi ya kuvuka. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Lengo la somo ni hili: ujue namna au ujue mbinu za kuliombea jina lako lililobeba kesho yako kiroho na kiuchumi, ambalo limebeba kesho yako ya kiroho, limebeba kesho yako ya kiuchumi, limebeba kesho yako ya familia, limebeba kesho yako ya ndoa, limebeba kesho yako. Ukisoma Mwanzo 37 ule mstari wa kwanza hadi wa 11 unamuona Yusuf. Ndani ya jina hili Mungu alilibebesha ndoto. Bwana aliweka maono makubwa kwenye jina la Yusufu kwa ajili ya kesho ya Israeli. Mwanzo 37 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 11. Mstari wa 5, Yusuf akaota ndoto. Kwa hiyo hizi ndoto zilikuwa zina maana. Biblia inasema Yusuf akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Halo, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hiyo uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili. Sema amina.
Kwa msomaji unayeelewa, unaona ndani ya Yusuf Bwana aliweka maono, aliweka ndoto zinazobeba kesho ya Israeli. Kwa hiyo alipowaeleza ndugu zake walielewa, akamweleza baba yake wakaelewa wote, ila hawakukubaliana. Kwa hiyo ndugu zake wakakataa kwamba huwezi kutumiliki. Baba yao akalihifadhi lile neno. Jina la Yusufu maana yake Bwana ameondoa aibu yangu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 hadi wa 24. Yusufu maana yake muondoa aibu. Kwa hiyo akupewa jina kwa sababu ya majina. No. Yusufu alipewa jina kwa sababu. Kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa 22 hadi wa 24. Mungu akamkumbuka Raheli. Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akamuita jina lake Yusufu, akisema Bwana aniongezee mwana mwingine. Sema amina. Kwa hiyo Yusufu, Bwana akaweka vipawa na kalama ndani mwake kwa ajili ya Israeli. Baada ya miaka kupita, Biblia inasema ndugu zake wakamchukia. Tumesoma Mwanzo 37 ule mstari wa 18, wakamuona Yusuf kwa mbali anakuja, wakasema yule bwana ndoto anakuja, tumuue tuone ndoto zake zitakuwaje. Kwa hiyo ndoto zilikuwa ndani ya Yusuf. Kwa wakiliua jina la Yusufu halitabeba ndoto. Wakiliua jina la Yusufu halitabeba ndoto. Kwa walifahamu ndoto za kimungu zimo ndani ya jina la Yusufu. Kwa wakasema tukiliua hili jina, tukiharibu hili jina, tukilivuruga hili jina, zile ndoto hazitatimia. Wakafanya vita sasa vya kisadaka. Tumesoma Mwanzo 37 mstari wa 31. Wakachinja mbuzi, wakalichovya jina la Yusufu kwenye ile damu ya mbuzi. Wakatangaza msiba, Yusufu kafa. Hawajasema kanzu limekufa, Yusufu kafa. Kwa na mzee Yakobo akaweka matanga kwa ajili ya Yusufu, sio kwa ajili ya kanzu. Narudia tena uelewe. Wakati wanachovya vazi la Yusufu kwenye damu ya mbuzi, maana yake kibiblia au kiroho walikuwa wanamchinja Yusufu. Wakatangaza msiba, hayupo. Kwa kama ulikuwa na mpango wa Yusufu baba, hayupo. Kama ulikuwa unamtegemea Yusufu, sasa hayupo. Kama ulikuwa unampenda Yusufu, sasa hayupo, amekufa. Najenga hoja za kibiblia. Mzee Yakobo akaweka matanga, akasema Yusufu mwanangu amekufa. Kwa hiyo unapoona wanachinja mbuzi, kiroho ilikuwa ni ibada, kimwili ni kama masiara, kwa sababu damu inabeba uhai wa. Kwa wanapomwaga damu wao kibiblia walikuwa wanamchinja Yusufu. Ndio maana Yakobo alipoona damu akaomboleza, kwa sababu anaamini mwanae kafa. Sasa unaona vita vinatokea, ni vita vya kisadaka hivi vinatolewa kulifunika hili jina. Sasa katika somo hili kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza au mbinu ya kwanza, hili jina lako liweze kukuzwa kiroho, liweze kukuzwa kiuchumi, liweze kukuzwa kimaono. Kuna mambo kama saba, leo nitafundisha machache. Mbinu ya kwanza, litenganishe jina lako dhidi ya mbegu mbaya za kifikira juu ya kipawa ulichobebeshwa na Mungu ili Usichukiwe. Turudi Mwanzo 37 ule mstari wa 18 hadi 20. Kumbuka nafundisha. Na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Halo, fikira mbaya. Wakafanya shauri juu yake. Watu hawa walishamuona kwamba Yusufu anakwenda kuwamiliki, Yusufu anakwenda kuwatawala, Yusufu anakwenda kuwa mtu mkubwa. Wakamuona kwa mbali kiroho, wakafanya shauri baya, wakafanya shauri baya, wakawa na fikira mbaya juu ya Yusufu. Wakapanga kumuua wakati yeye hajui wanaenda kuuawa. Kwa unaweza ukawa una kitu Mungu amekubebesha, watu wa ulimwengu wa roho wakakitambua kwamba huyu kijana, huyu mama, huyu baba, huyu mtumishi, huyu mwimbaji, huyu mwalimu, huyu mwanafunzi atafika mbali. Wanapiga kipawa. Lakini wakati wanapiga kipawa, wanalipiga jina lililobeba kipawa, linaitwa Yusufu. Jina lako ndiyo wewe. Kwa jina lako Mungu ameshaweka vitu vyake ndani ya jina hilo. Kwa kama watu hawakutaki, wanapeleka jina lako kwa watu wabaya, wanalifunga. Kwa hiyo hapa ndo maana imesema litenganishe jina lako dhidi ya mbegu mbaya za kifikra. Maana yake unamwambia Mungu, watu wasiniwazie vibaya. Yako majina yaliyobebeshwa mbegu mbaya. Kwa unafika eneo unakuta ubaya umekutangulia. Twende kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Jina la Daudi liliwekewa mbegu mbaya na kaka yake anaitwa Eliabu. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira ya Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona we umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Mstari wa 29. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Si neno kubwa hilo? Mstari wa 30. Naye Daudi akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile. Watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa kaka yake Eliab, Daudi anaitwa Eliab, analipandikiza mbegu mbaya mbele ya jamii ya askari wa Israeli. Daudi katumwa na baba yake aende akapelekee ndugu zake chakula vitani. Anafika kula anamkuta Goliath anatukana. Ndani ya Daudi kuna kipawa ambacho yeye anatambua na kipawa, kaka yake anatambua hamna kitu. Unaweza ukawa na kipawa lakini waliokuzunguka hawakitambui. Daudi alipakwa mafuta mbele ya Eliabu, lakini Eliabu hatambui hayo mafuta. Kwa inawezekana jina lako wewe limepakwa mafuta, lakini kuna watu wenye mbegu mbaya za kifikra, wanawaza mabaya juu yako, wanasema mabaya juu yako kama Eliabu. Eliabu anataka kuambia watu waamini kwamba Daudi ana kiburi, Daudi ana moyo mbaya, ili watu wampuuze, wasimsikilize. Kwa kama unataka jina lako likue, lazima ulitenganishe jina lako dhidi ya mbegu mbaya za chuki. Wako watu wanakuchukia, wako watu wamebeba ubaya hata ambao hujui. Daudi hakujua kama ana kiburi, lakini kaka yake anawaambia watu, dogo huyu ana kiburi, mimi ni kaka yake. Kwa maana yake hataki jina la Daudi likue. Kaisome hii Samueli wa kwanza sura ya 17. Daudi alipogundua kaka yake ana mbegu mbaya, akageuka akajitenga naye, akaenda kwa watu wengine.
Ndio maana nimechukua point kasema litenganishe jina lako dhidi ya mbegu mbaya. Kwa wanapoweka mbegu mbaya hawataki uenee. Wanapoweka mbegu mbaya hawataki watu wa kuamini. Akatoka pale kwa Eliabu akaenda kwa watu wengine, kwa sababu ndani ya Daudi kulikuwa na kipawa kinachokwenda kuleta kesho bora ya Israeli, kiko ndani ya Daudi. Lakini unaona hapa kinatanguliwa na mbegu mbaya. Daudi akaenda akafika mpaka kwa mfalme. Mfalme akamwambia Daudi, Daudi akamwambia mfalme, huyu bwana nampiga. Angalia, baada ya Daudi kumpiga Goliathi, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 55. Basi Sauli hapa alipomuona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abineri jemedari wa jeshi, kijana huyu ni mwana wa nani? Abineri akajibu, e mfalme, kama iishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Basi mfalme akauliza, wewe kijana huyu ni mwana wa nani? Hata Daudi alipokuwa yurudi kutoka kumua yule Mfilisti, Abineri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi. Basi Sauli akamuuliza, we kijana, u mwana wa nani? Naye Daudi akajibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, mtu wa Bethlehem. Sema amina. Sasa ukienda Wafalme Samueli wa kwanza sura ya 18, watu wakaanza kuliimba jina la Daudi, limeondolewa mbegu mbaya. Wakatoka wanawake wanaimba, wanasema Sauli ameua alfu, Daudi ameua makumi elfu. Lakini Daudi hakufika hapo kiurahisi. Mbegu mbaya za kifikira hupandikizwa juu ya majina ya watu. Lengo lake yale majina yasikue. Lengo lake vipawa vilivyowekwa ndani ya jina hilo visikue. Lengo lake mtu huyo asinufaike na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo ndugu zake Yusuf tuliowasoma, wakati wanamuua Yusuf kupitia sadaka inaitwa mwanambuzi, walikuwa hawamuui tu, walikuwa wanaua kipawa. Kwamba baba yetu anampenda Yusufu, tuone itakuwaje. Kwa wakamchinja dogo kwenye sadaka inaitwa mwanambuzi. Mwanzo 37:31 wakatangaza msiba. Kwa kama ulikuwa na mipango na Yusuf, sasa ni msiba. Kama ulikuwa na mpango na Yusuf, ni msiba. Unaweza ukawa na watoto ambao Mungu ameweka vipawa kama ambavyo Raheli alijua kwamba huyu mwanangu ndiye mbeba aibu zangu, ataniondolea aibu. Waliosikia maneno ya Raheli wakamuua Yusufu. Maana yake hapa wanamkomoa Raheli. Unaweza ukawa na mtoto, Mungu ameweka kitu ndani mwake, na watu wakajua na watu wakafahamu kwamba wewe unamtegemea huyo mtoto, wakaua jina. Ndio pointi yangu. Kwa hiyo Yusufu, mama yake anasema huyu ni mbeba aibu zangu, ataniondolea aibu. Baba anasema huyu ndiye atakayeondoa aibu. Kaka zake na ndugu zake wakakataa. Mchungaji, unataka kutuambia nini? Jua namna ya kuomba ili ulitenganishe jina lako, tenganisha majina ya watoto wako, tenganisha majina ya biashara yako, tenganisha jina la huduma yako na mbegu mbaya kifikira. Yaani watu wasikuwaze vibaya, watu wasikuwazie vibaya, watu wasikupangie mabaya kabla hawajaona ulichokibeba. Daudi alibeba ushindi, heri ya Bwana tangaza kiburi. Daudi alibeba upako wa kumpiga Goliati, heri ya Bwana tangaza moyo mbaya. Kwa hiyo watu wanavyokusema si ndivyo ulivyo. Lakini usiseme waache waseme mwisho watalala, utakosea sana. Daudi akaondoka kwa Eliabu, maana yake akajitenga. Uongo ukisemwa mara nyingi unageuka kuwa ukweli. Kwa ni lazima Mkristo ujue namna ya kuomba. Ukiona jina lako watu wanalisema vibaya, mwambie Bwana, natenga Jina langu na fikra mbaya za watu unatenga. Kitabu cha Zaburi 69 ule mstari wa 4, kuna watu wamewekewa mabaya kifikira. Zaburi ya 69 mstari wa 4, wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu, watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo ya kweli. Hata mimi nalilipishwa kwa nguvu vitu nisivyochukua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Daudi anaandika, mtunga Zaburi, kwamba wanaonichukia bure ni wengi, wanalichukia jina lako, hawataki kulisikia, kwa sababu kuna watu wameweka mabaya kwenye hilo jina. Badala ya kusikika kwa wema, unasikika kwa mabaya ambayo hujayafanya, ambayo huyajui. Wanaweka mabaya kwenye biashara, wanaweka mabaya kwenye kilimo, wanaweka mabaya kwenye ufugaji ambayo wewe huyajui. Kwa hiyo mtunga Zaburi anasema wanaonichukia bure ni wengi. Kwa hiyo hii ni mbegu mbaya inawekwa kwenye jina lako. Unaingia kwenye sehemu wanasema kaja. Kuna watu wanaitwa wachawi wakati sio wachawi, wala hajui kuroga, lakini mtaa mzima wanajua huyu mrukaji wa ungo. Kwa nini? Mbegu mbaya ya fikira imewekwa kwenye jina. Unaitwa mama nyau nyau wakati una nyau. Naongea na mtu uelewe. Kwa hiyo usipoivua hiyo mbegu mbaya kwenye jina lako, kila utakapokwenda utachukiwa. Nafundisha mambo ambayo hatujawahi kuomba wengine. Jina linabeba kilichobebeshwa ndani ya hilo jina. Wakibebesha mbegu mbaya, watu watakuchukia. Kwa hiyo Daudi anasema hapa kwamba hata vitu ambavyo sijachukua nalipishwa. Maana yake roho ya uonevu iliwekwa ndani ya jina. Lakini anasema wanaonichukia bure. Kwa unaweza ukawa na mtoto anachukiwa, unaweza ukawa na biashara yake inachukiwa, unaweza ukawa na huduma inachukiwa, unaweza ukawa na kazi inachukiwa, kazi yako watu wanaichukia. Una hoteli unapika chakula watu wanakichukia. Kwa ni lazima uliombee jina lako, liwe ni la biashara, liwe ni la huduma, liwe ni la watoto, liwe ni la kwako, liwe ni la kanisa, liombee lisichukiwe. Unalitenga na mbegu mbaya. Kwa sababu ya kuchukiwa haipo, lakini unachukiwa. Sababu ya kuonewa haipo, lakini unaonewa. Halo. Sasa hapa ndipo tunapojifunza mambo ya msingi. Litenganishe jina lako dhidi ya mbegu mbaya za kifikira juu yako. Kwa unasimama kuongea, huyu naye bwana. Hata hujaongea wameshasema huyu naye bwana. Bwana asifiwe. Mbinu ya pili. Mbinu ya pili, liombee jina lako lisiuawe. Liombee jina lako lisiuawe, ili ndoto zako zipate kutimizwa kupitia jina lako. Liombee jina lako lisiuawe, ili ndoto zako ambazo Mungu ameziweka ndani yako zisiuawe kupitia hilo jina. Mwanzo 37:20. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Bwana asifiwe. Kwa wakati wanakwenda kumuua Yusufu, unaona nia ya kuua, wanaua jina lililobeba ndoto tulizozisoma Mwanzo 37 mstari wa kwanza hadi wa 11, wanaziua. Kwa hiyo baba, mama uliyeamini, liombee jina lako. Haleluya. Liombee jina la biashara yako, liombee jina la familia yako, liombee jina la ukoo wako, liombee jina la watoto wako, liombee jina lako lisife, kwa sababu likifa na ndoto zilizowekwa ndani ya hilo jina zinakufa. Ukienda Mwanzo 49 Ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 28 utamuona mzee Yakobo anaita wanaye kwa majina. Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho, future. Kwa hiyo akasimama mwanaye wa kwanza anaitwa Rubeni. Baba akatamka kwa habari ya Rubeni sawa sawa na alivyoona, akawekeza alivyowekeza, na kila mtoto akatamkiwa baraka zake. Kwa kila jina likabebeshwa kinachopaswa kubebwa. Akasema, Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu na malimbuko ya uwezo wangu, ulipita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka maji, basi usiwe na ukuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Rubeni jina lake likavuliwa ukuu. Alitakiwa kuwa mkuu, baba akamvua ukuu. Halo. Rubeni usiwe mkuu. Kwa ni maneno anayatamka kwa sababu za kiroho. Kwa baba akamvua ukuu. Mstari wa 5 twende. Akamuita Simeoni na Lawi. Ni majina. Kwamba Simeoni na Lawi nyinyi ni ndugu. Panga zao na silaha za jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Mstari wa 7. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Israeli, nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Bwana asifiwe. Sikiliza. Simeoni na Lawi wakanyang'anywa kurithi, kwamba kweli ni wanangu, lakini hamtarithi mali zangu. Si kama unaelewa. Kwa sio kila mtoto atarithi mali. Kuna watu wamenyang'anywa kitu cha umiliki wa mali. Kwa hiyo hata ukimpa zitaondoka, kwa sababu jina lake lilishatamkiwa, hata miliki chochote. Naongea na wewe, jina lako limebeba nini? Kwa Yakobo akasema, nyinyi nimewatawanya, mpo kama hampo, kwa sababu waliua watu wa Shekemu. Kwa hiyo baba akalaani hasira ya Simeoni na Lawi. Kwa jina la Simeoni na Lawi limebeba laana ya hasira. Unaona hili jina likaleta shida. Simeoni na Lawi ni jina. Haya majina baadaye akigeuka kuwa kabila. Ndani ya Lawi akazaliwa Musa. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 utamuona mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaenda akaoa mwanamke wa nyumba ya Lawi, akazaliwa Musa. Kilichomzuia Musa kuingia katika nchi ya ahadi ni hasira. Kutoka sura ya 2, Musa akiwa na umri wa miaka 40, babu yake aliua Lawi na yeye aliua mtu akiwa na miaka 40. Kizazi cha 4, andika, Musa aliua kwa sababu ya jina la Lawi. Musa ni Mlawi. Kwa hiyo hawa ni kabila ambalo linanuka damu, chinja chinja. Imepita miaka 400, jina limebeba damu za watu. Kwa tunaona Musa akiwa na miaka 40 anakwenda kule Gosheni, anaua Misri na anamzika. Habari zikajulikana, utasoma tena Matendo ya Mitume sura ya 7, utaunganisha na hapo. Farao akafahamu Musa ni muuaji, akatafutwa kama madara. Lakini aliyeanza kuua ni jina la Lawi. Halo. Ni jina la Lawi. Kitu kidogo mtu analipuka, kitu kidogo mtu ananyonga. Sijui kama unaelewa ninachokufundisha. Simeoni na Lawi, nyinyi ni ndugu. Katika ghadhabu yenu mliua watu. Dada yao alipobakwa Dina wakaua. Bahati mbaya watu wengi sio wasomaji wa Biblia. Dina alibakwa, ile ni Mwanzo 30. Bwana asifiwe. Dina alibakwa na watu wa Shekemu. Hawa jamaa wakalipa kisasi. Utaitafuta utasoma, sio somo langu sana.
Kwa unamuona kizazi kinafuatiliwa, lakini hii laana iliwekwa kwenye jina. Musa huyo huyo akarudi, Mungu akamwambia vua viatu, akavua. Anavua viatu vya kuua, anasahau kuvua viatu vya hasira. Kuna watu wanatubia dhambi, lakini wanasahau kung'oa chanzo cha dhambi. Matokeo yake wanarudia. Mbegu ambayo haijang'olewa itazaa. Mathayo 15:13. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe. Kung'oa ni kung'oa bwana. Kwa hiyo Musa wakati ameenda kwenye mlima kuomba, Bwana amempa amri 10 za Mungu, anashuka akakuta kaka yake naye kashalikoroga. Kwa tunamuona Musa, sema Musa anafuatiliwa na kitu kilichowekwa ndani ya jina la Lawi. Ukienda mbele zaidi utamkuta Musa kwenye maji ya Meriba. Bwana anamwambia akauambie mwamba utoe maji. Yeye anakuwa hasira, anakwenda anapiga mlima, anapiga mwamba. Maji yalitoka, lakini Mungu alimwambia Kanani uingie. Bwana asifiwe. Kwa baba mama, ombea jina lako. Jina lako lisife. Kumbukumbu la Torati 33:6. Musa anasema Rubeni na asife. Jina lako lisife. Jina la biashara lisife. Jina la huduma yako lisife. Jina la utumishi wako lisife. Jina la watoto wako lisife. Maana jina linabeba kile ambacho kimebebeshwa ndani ya jina. Twende tukamuue Yusufu, tuone ndoto zake zitakuwaje. Kwa ndoto za Yusufu zilikuwa ndani ya jina. Kwa walipokuwa wanamuua Yesu, walikuwa wanaua ndoto zake. Wao hawakujua kwamba jina la Yesu inabidi life ili lizae mbegu ya kanisa. Wakamupeleka Yesu msalabani kumuua. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, jina la Yesu likafufuka. Nami natangaza jina la Yesu likafufuka. Yule waliyemuua akafufuka. Na jioni ya leo Mungu alifufue jina lako. Kwa hiyo hata kama lizikwa na wazikaji, wakaweka mawe, wakaweka na ilizi, ninalolijua kama alivyofufuka na leo jina lako lipate kufufuka. Kwa jina la mtu lazima liombewe. Linaweza kuwa na maadui. Jina la mtu lazima liombewe, kwa sababu maadui zako wanataja jina lako, hawakutaji wewe. Kwa maadui zako wanapokwenda kwa waganga, wanapokwenda kwa wachawi, wanapeleka jina lako, wanakutaja wewe kwa jina. Kwa na wewe unapoomba, taja jina lako, taja majina ya watoto wako, taja majina ya biashara yako, yataje. Twende Zaburi ya 41 mstari wa 5. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, wanasema atakufa lini, jina lake lipotee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawa maadui wanakwenda kwa mganga wa kienyeji, wanataja jina ili lipotee. Kwa jina lako likipotea, maana yake na wewe umepotea. Jina la biashara likipotea, maana yake umepotea. Jina la kanisa lako likipotea, maana yake umepotea. Jina la huduma yako likipotea, maana yake umepotea. Ombea jina lako lisipotee. Kwa watu wabaya wanaweka ubaya kwenye jina, lengo lake hilo jina lipotee. Kwa jina lako watu wanataka lipotee. Yesu alipofufuka, kwa wasomaji wa Biblia mnafahamu, wakati Petro na Yohana wanahubiri, kiwete ameombewa kwa jina la Yesu akatembea, akaingia ndani ya hekalu anarukaruka. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 3. Ile sura ya 4 wakawakusanya akina Petro na Yohana, wakaweka kati. Swali la kwanza wakawauliza, ni kwa jina la gani mmemfanya huyu akawa mzima? Wanataka waelewe ni jina gani wanalolitumia.
Kwa sababu jina lililokuwa linatumiwa na Mafarisayo na Masadukayo haliponyi, lakini jina la Yesu analotumia Petro na Yohana linafungua viwete. Petro na Yohana wakwambia kwa jina la Yesu aliye mkuu wa uzima, leo kamtia uzima, huyo kiwete anatembea, yule kiwete akarukaruka kwa jina la Yesu Kristo. Nami leo nakwambia liko jina litatia uzima kwenye jina lako, litatia uzima kwenye biashara yako, hata kama ilikuwa iendi itarukaruka. Wachawi na waganga watauliza umelitumia jina gani? Waambie nimetumia jina lipitalo majina yote, linaitwa jina la Yesu. Linabeba jina langu la biashara, linabeba jina langu la elimu, linabeba jina langu la ndoa, linabeba jina langu la kanisa. Tumepewa jina linalotubeba. Tumia jina la Yesu, ombea jina lako, ili wanaokutaja kwa ubaya wakati wanasema hatutakuona, kesho yako wanakwenda kuiona. Sema amina kwa damu ya mwana kondoo. Adui zangu wananitaja kwa ubaya, wanasema lini jina lake litapotea. Kuna watu mko hapa mmepoteza majina. Ulikuwa unavuma, uvumi. Ulikuwa unasikika, usikiki. Mpaka leo najiuliza kimetokea lini? Kimetokea kitu gani? Hujawahi kuombea jina lako. Ndio kosa lako. Narudia tena. Unaweza ukaomba wewe lakini usiombee jina lako. Watu wanakutaja kwa jina, watu wanakutambua kwa jina. Kwa hiyo kinachokutambulisha ni jina, sio wewe. Lakini ukienda kwenye maombi, Mungu najiombea mimi, taja jina lako linalofanya wengine wakutambue. Walikuwepo kina Yusufu wengi, lakini Yusufu huyu mwingine ndiye aliyesikika. Walikuwepo kina Mariam wengi, lakini Mariam Magdalena alisikika. Ukitaka jina lako lisikike katika majina mengi yanayofanana jina lako, lazima uliombee jina lako ili libebwe na jina lipitalo majina yote. Likikubeba wewe utasikika kuliko kina Katunzi wote. Kwa hiyo baba, mama, msizo wangu, liombee jina lako lisipotee. Ombea jina la biashara lisipotee. Ombea jina la huduma yako lisipotee. Ombea majina ya watoto wako wasipotee. Ombea. Lakini kama hautaombea, watawapoteza. Usipoombea majina ya watoto wako, watawapoteza. Badala ya kuwa watoto wema, watakuwa watoto wapotofu. Injili ya Luka 15:11. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Sema amina. Yule mdogo akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali yangu iliyoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko na maisha ya waesherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana wenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akatamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na nimekosa mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga picha. Huyu baba alikuwa ni tajiri, kaokoka, anampenda Yesu, ana vijana wawili, akawapa urithi. Mmoja akauza mali zote akaenda kula kuponda raha mtaani, lakini mmoja akazalisha. Swali, huyu baba je, alikuwa anazaa mpotofu? Hapana. Huyu baba alizaa wana wawili, lakini hakujua huyu mmoja kapandikiziwa roho au mbegu mbaya ya upotofu. Nisikilize.
Si kila mtoto uliyemzaa ataleta matokeo unayoyatarajia kama utamuombea. Wengine tumezaa kina Kaini. Ukisoma Mwanzo sura ya 4, Adamu akapata watoto, akasema nimepata mtoto kwa Bwana, hakujua ni chinja chinja. Kwa hiyo Adamu anashukuru amepata mtoto. Wakati amembeba hajui kama ndiye muuaji wa mdogo wake. Kaini na Habili wakafundishwa namna ya kuabudu. Wanaenda mbele za Bwana kutoa sadaka, Mwanzo sura ya 4. Wakati wanatoa sadaka, Habili anatoa sadaka na Kaini anatoa sadaka. Kaini alishavamiwa, kashakuwa mpotofu. Lakini anasali mpotofu, anatoa sadaka mpotofu, anahubiri mpotofu, anaimba mpotofu. Upotofu umetoka wapi? Mbegu ya adui. Kaini akabeba sadaka zake kwenda kwa Bwana. Hakuwa kwa mganga pale. Lakini haelewi kama kashavamiwa. Wameshapiga jina kwamba Kaini ni mzaliwa wa kwanza wa Adamu. Lile ni lango la kifamilia, wakalipiga pap, akawa muuaji. Rubeni ni mzaliwa wa kwanza wa nani? Wa Yakobo. Akapigwa, akalala na mke wa baba yake. Tapeli. Bwana asifiwe. Kwa matokeo yake akapoteza nafasi. Kwa hiyo hapa ninachoongelea mimi, naongelea namna una watoto 12 kama Yakobo, unawaombeaje? Au unawaacha wanaenda tu, wanaenda tu, wanaenda tu, utaambulia mabua. Yohana 10:10, kazi ya shetani sio kuletea fulani, kuharibu. Inawezekana baba mama una mwana mpotofu. Ulimpa school fees hakwenda kulipa, akaenda kwenye starehe. Ulimpa shamba akaliuza. Juzi tumeona, niangalia kwenye mtandao, kijana mmoja akamua baba yake kamzika ndani ya chumba. Anataka nini? Mali labda. Bwana asifiwe. Kwa unaweza ukazaa mtoto, badala ya kuletea heshima akakuletea aibu. Leo natangaza, tutaomba kwa ajili ya watoto wetu wasiwe aibu, bali wawe heshima. Kama unaelewa sema amina. Lakini leo unaweza ukawa na mtoto mlevi, ukawa na mtoto mvuta bangi, kwani ulimzaa avute? Sio kweli. Watu wabaya walipomuona Yusufu wakasema yule anakuja, tumwharibu, wakamtupia bangi, tumwharibu, wakamtupia uasherati, tumwharibu, wakamtupia kutapanya. Kapata mali kazitapanya. Mwana mpotevu. Kijana alikuwa na imani, kashaharibikiwa, akakumbuka kurudi, hana kitu, no ndururu. Bwana asifiwe. Kaangalie wanao. Kuna mwingine anatamani leo ufe auze hiyo nyumba, na wewe unajua kwamba hiki ni kiumbe. Kwa inamlazimisha baba aishi kwa ukakamavu, mama aishi kijeshijeshi, kwa sababu anajua akizubaa mtoto anawanyonga. Nakumbuka kisa kimoja, mjomba wangu mmoja hivi, babu alipokufa mzaa mama, mjomba akawa anamfukuza bibi. Bibi, mimi nimezaliwa nimemkuta bibi kakongwa, anaambia rudi kwenu. Kwa nini? Kwa sababu ile nyumba ya babu kaachiwa bibi, na mjomba kashapiga mahesabu kwamba haka kakongwe haka kakifa, hii nyumba anachukua. Kwa hiyo bibi ondoka. Wangapi leo wanaua mama zao? Wangapi leo wanatesa baba zao, hawawapi huduma ili wafe warithi? Wengi tu. Huyu mzee anasubasuba hapa mashamba rundo tu hapa, mzee tu. Nataka kuuza, anasema hapana. Nataka kuuza mashamba yangu hayauzwi. Si yupo? Unasema subiri. Akishikwa mafua mnamwambia Mungu mchukue haraka. Ni watoto hao tuliowazaa. Wanamuona baba kachelewa kufa. Lakini huyu mama Raheli anasema Yusufu ni mtoto ambaye ataondoa aibu yangu, hata niletee aibu. Nami nakuombea leo mama, watoto wako wakuletee heshima, wasikuletee aibu. Watoto wako wakuletee utajiri, wasikuletee umaskini. Watoto wako wakuletee ushindi, wasikuletee upotofu. Ombea uzao wako, ombea majina yao, yaweke mbele za Bwana. Kigumu ni nini? Kutokuomba. Zaburi 30:10-11 anasema amenivua aibu akanivisha heshima.
Bwana leo akuvue aibu kwenye jina lako, akuvishe heshima kwenye jina lako. Bwana akuvue umaskini kwenye jina lako, akuvishe heshima kwenye jina lako. Bwana akuvue magonjwa kwenye jina lako, akuvishe uzima kwenye jina lako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Ukiomba kwa Bwana anaweza kuvua ulichovikwa kwenye jina akakuvika kingine. Isaya 61:7 anasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bwana anaongelea jina la Yerusalemu. Limekaa miaka 70 ni ukiwa, ni utupu, hamna heshima. Bwana anawaambia nitawarudisha. Badala ya kuwa aibu mtakuwa heshima. Badala ya kuwa fedhea mtakuwa heshima. Badala ya kuwa huzuni mtakuwa furaha. Huzuni ni vazi, umaskini ni vazi, shida ni vazi, magonjwa ni vazi, wanakuvisha kwenye jina unavaa. Utajiri ni vazi, heshima ni vazi, hekima ni vazi, busara ni vazi, akili ni vazi, kipawa ni vazi. Inafatana wewe unaelewa nini kwenye haya mambo. Ukisoma Mwanzo 49:10 unaona Yuda alivishwa utawala. Akasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Yuda ni jina likavishwa nguvu, vazi la utawala. Kwa hiyo inawezekana wewe umevishwa vazi la aibu. Ukisoma ile Mwanzo 49 utaona wana wa Isakari walivishwa vazi la utumwa, kubeba mizigo ya ndugu zao, punda, roho ya punda. Anasema Isakari, wewe ni mwana punda, utabeba mizigo ya ndugu zako, maana yako utakuwa unawalimia mashamba. Kuna majina mengine kazi zao walizobebeshwa ni kukata miwa tu. Lakini leo ukielewa utakuwa kama wana wa Isakari. Walipogundua haki yao ni ya utumwa, wakatumia akili, wakamuomba Bwana, wakaivua huzuni. Na jioni ya leo vua huzuni kama Yabesi. Mbinu ya tatu, litakase jina lako. Takasa majina ya watoto wako. Takasa majina ya miradi yako. Yatakase. Yasibebe aibu wala fedhea. Yasibebe mabaya wala uharibifu. Unayatakasa. Kutakasa maana yake ni kutenga dhidi ya kilicho kiovu. Unajitenga dhidi ya kilicho kiovu. Unafanya biashara sokoni, kuna na uovu. Unalitakasa jina lako. Unalitenga na kilicho kiovu. Unatamka kutenga, nalitenga jina langu na majina yao. Jina langu halitabeba aibu, majina ya watoto wangu hayatabeba fedhea. Unayatenga hata kama ukoo wote umebeba aibu, wa kwako hawatabeba aibu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 ndio kipengele cha mwisho hapo. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha huamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jina la mtoto wako litenge na dhambi. Unamwambia Bwana, sikuzaa makahaba, sikuzaa mlevi, leo mwanangu so namtenga na baa. Unamwambia Bwana, mwanangu hata lewa kama wazee wa ukoo wao. Mzee Ayubu alielewa kwamba niliyowazaa sio malaika, niliyowazaa ni wanadamu, wanaweza kucharuka, wanaweza kucharuka, wanaweza kuharibika. Akatoa sadaka kuwatenga wanao kwa majina. Alikuwa na watoto 10, wote kila mmoja anamtolea sadaka.
Wewe una wangapi? Wewe ni baba, wewe ni mama, umelea sana. Sasa ni zamu ya Yesu kusaidia kimadhabahu. Unamwambia Bwana, na utenga jina la mwanangu, jina la mwanangu, jina la mwanangu, nalitenga na mizimu, jina la mwanangu nalitenga na uharibifu, jina la mwanangu nalitenga na mahangaiko. Utamuona Mungu anafanya. Aliye na mdomo aseme amina. Kutoka 8:22-23. Bwana anasema nami nitatenga kati ya uzao wako na uzao wangu, watu wangu wanaokaa Goshen. Bwana anasema mainzi hayataenda Gosheni, mapepo hayataenda Gosheni, mizimu haitaenda Gosheni, mahali ambako watoto wangu wanakaa. Wakati Misri yote ina giza, Gosheni kulikuwepo na nuru. Wakati Misri yote kuna mainzi, Gosheni hakuwepo na inzi. Wakati Misri yote wanakufa, Gosheni wazaliwa wa kwanza walikuwa wanakombolewa. Inafatana jina lako umeliombea namna gani? Unaweza ukawa umezaliwa kwenye ukoo ambao watu wote ni waabudu mizimu na majini, lakini wewe umeokoka. Tenga uzao wako, tenga uzao wako na madhabahu za baba yako. Taja jina la mtoto wako, hata beba vibuyu. Taja jina la mtoto wako, hata beba uganga. Taja jina la mtoto wako, hata beba vibuyu, hata beba pombe, hata beba mizimu, bali atalibeba jina la Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kwa sababu umemtenga. Jina lako limebeba kitu gani? Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Mama Yabesi alimbebesha mwanae huzuni mpaka alipojua kujitakasa na kujitenga. Kwa tumepewa jina la Yesu, tumepewa damu ya Yesu itusaidie namna ya kuitumia kuomba. Lakini wengi tulio hapa hatujiombei majina yetu. Huo ni ushahidi wa wazi. Hakuna sehemu umetamka jina lako kujiombea, hukufundishwa. Ila unajiombeaga wewe, lakini jina uliombei. Wakati watu wanakutambua kwa jina, shuleni unatambuliwa kwa jina, kwenye ajira wameajiri jina lako, wakiifuta una ajira, lakini wewe upo. Na siku ukifa tunazika jina lako. Kwa kama jina linatumika, Biblia inasema kule mbinguni wakati tunakwenda kuingia, tutaingia kwa majina. Ambaye jina lake halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo haingii. Na wanaoenda jehanamu watakwenda kwa majina. Kwa hiyo baba, mama, jina lako ni la muhimu sana kuliko unavyofikiria. Kama jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima utakwenda. Lakini hapa kuna watu ambao majina yao yameandikwa kwa waganga wa kienyeji, leo yatoke. Andika jina lako tena. Nasema andika jina lako tena. Mama, andika jina lako tena. Kijana, andika jina lako tena. Baba, andika majina ya watoto wako tena. Yakobo akaita wanawe akaandika majina. Beba majina ya watoto wako na sadaka zao. Beba majina ya biashara yako na sadaka yake. Beba jina lako na kazi yako na jina lake na sadaka yake. Itasomeka mbele za Bwana. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Luka 12:31-34. Sadaka yako ilipo ndipo na jina lako lilipo. Injili ya Luka 12:31 hadi 34. Yesu anasema sadaka zenu zilipo ndipo na baraka zenu zipo. Kivipi? Matendo ya Mitume 10:1-4. Sadaka za mtu mmoja anaitwa Kornelio. Haleluya. Zilipofika mbele za Bwana, akatumwa malaika akaambiwa, nenda kwa Kornelio ukamwambie Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Bwana na kufanyika ukumbusho. Alitumwa kwa Kornelio. Na leo malaika atumwe kwa Kornelio wa hapa. Ninafundisha Vya kisadaka dhidi ya jina lako. Hawataki jina lako likue, wanalitolea sadaka. Hawalitaki jina la biashara yako likue, wanalitolea sadaka, wanalifunga jina. Mchungaji, imeandikwa wapi? Ezekiel 21, 21, 23. Watu huroga majina. Kama jina lako limebeba magonjwa, Mungu akuondolee magonjwa. Kama jina lako limebeba tabu, Mungu akuondolee tabu. Kama jina lako limebeba kufa kufa, Mungu akuondolee kufa kufa. Na Jumamosi ijayo nitakuwa naombea majina ya wanafunzi kabla hawajaenda kufungua shule. Kwa ibada ya Jumamosi ijayo, we ni mwanafunzi, we ni mwanachuo, unataka kufungua msimu mpya, wahi hapa asubuhi saa 1 kamili umeshafika, ili tuombee msimu wako wa kielimu kupitia jina lako. Bwana Yesu asifiwe.